Weka mkono kwenye kifua chako ni kuongoze maombi ya kutubu au sala ya kutubu. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako. Ninaamini kwamba Mungu unaweza kunibadilisha. Ninaomba uniondolee dhambi inayonizonga kwa haraka, niondolee kila dhambi inayonizonga kwa wepesi. Ninaomba unisaidie, utakase moyo wangu, takasa kinywa changu, mawazo yangu, katika jina la Yesu. Ninakiri mbele ya mtumishi wako ya kwamba nimekosea. Ninaomba unisamehe, ninaomba unifungue, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Naupokea msamaha wako katika jina la Yesu. Niondolee kila uzito, kila mawazo mabaya katika jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye amefungua kinywa chake na kukiri, kama vile ambavyo wokovu unapatikana kwa kukiri, wokovu unapatikana kwa kuamini. Ameamini ndani ya moyo wake na amekiri. Naomba Bwana umrehemu, naomba Bwana umtakase. Wakati mwingine kwa mawazo tunakukosea, wakati mwingine kwa kutenda tunakukosea, wakati mwingine hata kwa mambo mbalimbali ambayo tunakutana nao kila siku, hata kwa macho tunakukosea. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu, naomba umsamehe kabisa, naomba umuoshe, naomba Bwana umtakase kila dhambi inayoinuka ndani yake, kila mawazo mabaya yanayoinuka ndani yake na yashusha kwa jina la Yesu. Kila nia ovu inayoinuka ndani yako ninaikemea kwa jina la Yesu na kuombea ufungulivu hapo hapo ulipo. Pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Mawazo mabaya toka, nia mbaya toka, matendo mabaya toka, na kutenga na kila mipango ya shetani ishindwe kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza zinazokuchochea kuyatenda mabaya, kila watu wabaya ambao wanakuja kwako kukusukuma kutenda mambo mabaya, na waondoa katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu hapo ulipo, pokea ufungulivu hapo ulipo, pokea ufungulivu hapo ulipo. Damu ya Yesu na ikutakase, itakase ulimi wako, midomo yako, mawazo yako, nia yako, ile dhamiri ya ndani, na kuombea kwa jina la Yesu. Pokea utakaso, pokea utakaso. Ile dhambi inayokujia kwa haraka, ile wasiwasi na kukosa amani ambavyo umekaa ndani ya moyo wako, Mungu akurehemu kabisa. Hilo wazo linalokujia kwamba utende, nalikemea kwa jina la Yesu. Hilo wazo ambalo linakujia kwamba ulifanye, na amuru lishindwe kwa jina la Yesu. Ewe adui unayetumia njia ya mawazo, unayetumia njia ya mawazo, unayetumia njia ya ushawishi, na kukemea kwa jina la Yesu, na kufuta ndani ya nafsi ya mtu huyu. Kuanzia sasa huyu sio wa kwako, kuanzia sasa hii sio mali yako, katika jina la Yesu. Pokea utakaso, pokea rehema za Mungu. Mungu akutakase, Mungu akurehemu. Baba Mungu, tunatubu, tunaanguka mbele zako kwa kuomba rehema, tunaanguka mbele zako kwa kuomba msamaha. Umesema Bwana, wewe uone hasira yako haraka. Tunaomba Bwana huruma yako, mrehemu mtu huyu, mtakase mtu huyu, msamehe mtu huyu, msafishe mtu huyu kupitia damu ya Yesu Kristo na kweli yako. E Mungu, tupe njia iliyo safi, njia iliyonyooka mbele zako, katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Umefanya vizuri kuungana pamoja nami katika maombi ya toba, rehema na masamaha. Mungu ni mwaminifu, atakurehemu, atakusamehe. Pokea amani ya moyo. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliomba pamoja nawe. Yatumie maombi haya mara kwa mara, utasikia Mungu akirejesha amani ndani ya moyo wako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.